We have individuals who use collective investment schemes to set up emergency funds, save for projects, save for holidays, or even idle cash. Basically, collective investment schemes should be your default savings account.
In line with one of its key strategies, CMA continues to support various capital rising products such as real estate investment trusts, bonds, as well as the various listing platforms, with emphasis on how investors and shareholders of listed companies are protected.
The investments that we make are huge and very capital intensive. We have benefited by being able to bring in local third-party capital. We would start by issuing a bond, as it's a much more straightforward product to issue within the capital markets.
Every Monday to Thursday at 8:50 p.m.
This is NTV.
Haya, naipiga kengele, naichapa kengele, inalia kengele jameni. Kule pwani wanasema similani hai, similani,
Hai, hai.
Hi.
similani, similani,
Hi.
Hai.
similani.
Hi.
Hai.
Single mom kupendwa wapendwe,
Wapendwe,
Wapendwe.
single mom kuolewa waolewe.
waolewe, lakini
Oleo kwani alikuwa nkatana na nani?
Haya.
mnaombea nyinyi.
Jamani, mada ya leo, hoja ya leo na kipindi cha leo tumekidediketia kama wanavyosema, yani ni mahususi twakifanya kwa ajili ya mama peke.
Aha.
Maana kuna binti mmoja ambaye anaitwa Beryl Wanga pale mtandaoni kazungumza na akasema, tusameheni kama tulikosea, lakini tuko tayari kupendwa.
Mhm.
Shamba tumelipalilia, shamba liko tayari, mavuno yako tayari, watendakazi ni wachache.
Mhm.
Watendakazi ni wewe Onyango, ni wewe na Matambo, ni wewe Kazungu,
Matambo,
Chengo,
Mrima.
ni wewe Chengo.
Chengo.
Jitokezeni jameni, muwapende. Kengele kwa kina mama peke.
Hey, ndio hawa.
Haya.
Jamani, kazi una raha leo. Wajua sisi bado tuko na jet lag.
Aha, we nawe. Haya.
Nakwambia mtoto ulikuwa ukimpa kitu
Ehe.
Ehe.
lazima atasema, hata kiambo usiseme.
Atangaze mtaani.
Ehe.
Atatangaza. Sasa umeamini?
Ehe. Na ndio maana leo tunataka kuona kama kina mama pia watajitangaza namna gani, maana sasa wamejitokeza, wanasema kuvunjika kwa mwiko ulivunjika, lakini wapishi ni hao hao na wanajua kupika.
Naam.
Penzi halijavunjika, wako tayari kupendwa tena. Ndio maana twakuuliza kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo kwenye mdahalo wetu wa Gumzo la Sato, je, ni kitu gani kinafanya wanaume wanaogopa kuwatongoza, kuwapenda na kuwaoa single moms?
Mhm.
Frida, watupate wapi mitandaoni?
Pale ingia ndani ya NTV Kenya @MwakaFrida @LoftyMatambo. Zungumza nasi jamani, kwa sababu single moms wanasema wametupwa, wametekelezwa na jamii, ilhali wale ni binadamu na wako na hisia, wanataka kutongozwa.
Naam.
Mbona mnaogopa kwa sababu wako na watoto? Unajua nini Lofty, mimi ningekuwa mwanaume kwanza ningeendea single mom, kwa sababu tayari ako na mtoto, huyu ni mwanamke ambaye ametulia.
Aha. Kwa nini? Aha. Kwani huyu anayemwendea hajiamini kwamba anaweza pata mtoto?
Lakini si mambo na kujiamini kwamba haezi pata mtoto.
Naam.
Lakini kuna wasichana wengi huku nje siku hizi, na labda Kazi atakubaliana na mimi, hawataki kuzaa.
Aha.
Wanasema kuzaa kutawaharibu shepu.
Naam.
Hawataki kubeba mimba, wanataka kusumbua, lakini kila siku hao ndo wanatumiwa fare, hao ndo wanaitisha pesa, sijui 50K per month. Huyu single mom hata labda hakuitishi 50K per month. All she needs ni kwamba wewe kama mwanaume uweze kuwajibika, uweze kumdeka, uweze kumpenda, na cha msingi upende watoto.
Anakuitisha nini? Kwa hivyo ni vizuri kuoa mgomba na ndizi yake. Haya, tutakuwa na Mercy Kibe ambaye huyu ni alipata mtoto wake wa kwanza akiwa tineja katika shule ya sekondari.
Naam.
Ilikuwaje kuwaje? Je, aliendelea kupendwa na aliyempa ujauzito walioana? Atatujibu kama hiyo ni njia moja kwa single mom na ikiharibika itakuwaje. Lakini zaidi tuko na Helen Kibe, ni dadake lakini ana kisa, maana ana watoto wawili, kila mtoto na babake, ila wote hawakumuoa, yuko peke. Ako tayari kupendwa ama namna gani?
Umesema ni jambo jambo the Kibes.
Jambo jambo the Kibes tutakuwa nao ndani ya Gumzo la Sato.
La Sato, bila kusahau jamani Bikazo kungwi wetu, eh? Nasikia amefungua mpaka duka la madera.
Ehe.
Tuambie mama.
Anayetaka dera nione.
Shaza soko.
Anayetaka mke,
Anayetaka mke mwema pia nione.
anayetaka mume.
Anayetaka mume pia nione.
Aha.
Sasa vitu vizuri vizuri ndani ya Gumzo la Sato, vitu vitamu vitamu ndani ya Gumzo la Sato, vitu vya kuelimisha, vitu vya kuonya ndani ya Gumzo la Sato.
Ehe. Wakuone wewe.
Na ni
Ehe.
Aha.
hapa Parawanja, na kama mnavyoniona mimi sina wivu, sina
Naona no.
Mhm.
chuki, lakini
Tutajuaje huna wivu?
Lakini
nakupa kisawasawa.
Ehe.
kinyongo je?
Sina.
Tuwakaribishe The Kibes.
Ehe. The Kibes.
Haya jamani, karibu Masi.
Ah,
Wako tayari? Wapi vigelegele vya Masi?
basi kengele.
Bikazo na njoo na mbele Masi.
Kengele wena tukaushakoo vigelegele kwani tuko harusini?
Ingia. Ah, samahani. Karibu. Helen ako wapi? Ah, Helen.
Eh.
Helen, karibu Helen.
Ujambo kwa sama familia.
Haya.
Tulikuwa na shuko KTN.
Ah, washaanza mambo ya nyumbani.
Ah.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Wanafanana jamani. Sasa wewe ndio Helen, wewe ndio Masi.
Mi ndio Masi.
Nyinyi
Kwani Helen
Helen
pacha.
wamuona yuko wapi?
anakuja,
Eh.
Ah.
ameenda kunywa maji.
Aya, jamani, maji yako hapa ya Helen, lakini si neno. Na moja kwa moja nafikiri pengine watu wakujue, manake tumekuzungumzia, tumekusengenya, tumekusimanga wewe na
Naam.
Hatuja kusengenya, tunasema ukweli.
dadako. Eh? Eh?
Hatujasengenya.
Hatujasengenya, tumesengenya kiutu uzima.
Hata kusutwa mimi.
Masi, pengine utupatie kisa chako, maana leo tunaangalia nafasi ya pili kwa wamama peke, single moms.
Mm.
Najua wewe ulianzaanza pale, lakini wanasema ukaponea kidogo. Tupe kisa chako, ilikuwaje katika umri mdogo ukapata mtoto, lakini ni kama uliokoka hukufikia pale ambapo Helen yupo.
Okay, kisa changu kilikuwa cha kutatanisha juu nilikuwa form 3.
Mm.
Ehe.
Nikapata mimba na sikuwahi ambia mamangu. Nilikaa tu na mimba. Nikaenda nikapata boyfriend wangu, nikamwambia. Boyfriend akaniuliza ama nitatoa, nikamwambia nitatoa, akaniambia nikitoa basi ni simpendi. So akaniambia niende yeye mwenyewe atajua venye atafanya, lakini nitamzalia mtoto nimpatie, atalea wakuwa na mamake, mimi niendelee na maisha yangu.
Mhm.
Mhm.
Hapo ndivyo niliacha shule kwanza.
Mhm.
Na yeye mwenyewe ndiye alienda akapata mamangu akamwambia niko na mimba.
Mhm.
Mamangu akamuuliza mimba ni ya nani? Amekutuma ukuje uniambie? Akaniambia hapana, mimba ni yangu.
Mhm.
Alimuuliza mtaweza kulea? Na Masi ni msichana mdogo.
Mhm.
Akasema yeye atalea, hataachilia mtoto wake.
Mhm.
Mhm.
Hivyo ndivyo ilikuwa.
Na baada ya hapo pengine alichukua moja kwa moja ama kuna kipindi ulikaa na mtoto peke yako baadaye ndo akaja kukuoa?
Baada ya hapo alichukua moja kwa moja.
Maana ulikuwa shule.
Alichukua moja kwa moja. Nilipata mtoto nikiwa kwake.
Kwa hivyo ulipata mtoto ukiwa kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Mhm. Kidato cha tatu.
Ndio.
Alafu au wakati akakuoa ukiwa kidato cha tatu?
Akanioa nikiwa 18 sasa.
Ehe. Naam, naam. Hebu tumkaribishe.
Kwa hivyo sasa mkaingia katika nyumba moja, mkaanza maisha.
Nikaanza maisha nikiwa 18.
Ehe.
Mhm.
Haya. Ah, naona tuwakaribisha wageni wengine.
Tumkaribishe Helen, eh?
Yuko wapi ele? Mbona ni anaingia na nyuma nyuma kwa nini?
Ndio.
Njoo na mbele
Mgeni Kongo.
Pita mbele, lazima watazamaji wakuone jamani.
mbele, njoo na wakuone.
Eh.
Ah, shafika. Mmesema hamna vigelegele.
Ehe. Haya, tumkaukako.
Nyie wa wapi nyie?
Tunkaukako.
Ah, karibu sana Helen.
Asante sana.
Naam.
Mhm.
Yeah,
Mmependeza kweli wewe na dadako.
thank you.
Aha.
Oh,
Watazamaji wamesikia tukiugusagusa na kuonjesha onjesha nyinyi akina nani, lakini tuomba tujue we nani, katokea wapi?
okay.
Mhm.
Mbona unasema uko tayari, wataka nafasi ya pili uifanye nini?
Uh-huh. Mi naitwa Helen Wanjiku Kibe kutoka Thika.
Mhm.
Yeah. Mimi ni counselor wa watoto ama child psychologist na pia niko single.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Na
And
Waenjoy.
unatafuta.
siwezi kata.
Kwa hivyo huenjoy.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo hauenjoy, uko single unaenjoy ama uko single watafuta?
For now, single na enjoy, but I wouldn't mind
Mhm.
Ehe.
someone who is good. Siwezi kata.
Naam.
Mm.
Yeah.
Huyu someone who is good ndo tunataka kujua what is this good. Lakini kabla hatujafika hapo kwa someone who is good, wajua watazamaji wanataka kusikia kisa chako.
Okay. Okay.
Je, ulijitosa katika mapenzi ukajua kwamba utapata mtoto, ukajua kwamba huyu mwanaume atakutunza, alafu ikakuwa ndivyo sivyo ama kuliendaje?
Mm. Mm. Nilijitosa kwa a relationship na I was ready kabisa.
Mhm.
I really wanted a child and a family. But along the way, kukakuwa na issues hapa kule. Na nikaona for my own mental wellness, nimalizane tu sasa nikuwe peke yangu, nilee watoto.
Ulikuwa umri gani wakati?
By that, okay, there's a firstborn. The firstborn I was so young, nilikuwa ndio nimemaliza form 4. So nikakaa, nika decide I wanted to go back to school. So I went back to school.
So young ni miaka mingapi?
So young is, give it 18.
Oh, ulikuwa bado teenager.
I was a teenager. Hata sikuwa najua contraceptive ili happen and yeah, hiyo story ika happen.
Uko high school wakati huo. Aha.
Haya, so I went back to college, nikasoma, nikapata kazi, nikasettle. And then I felt ningetaka sasa family.
Haya, shikilia hapo. Sababu unaonekana uko na umbea na uhondo.
Ehe. Na uhondo.
Mtazamaji, hata tuchukue mapumziko mafupi, itakuwa tunarudi na mengi. Kumbuka hii leo wanasema wako single lakini hawaenjoy sana. Baridi ya Nairobi imezidi.
Imewazidi. Aha, twarudi katika mdosoko mrefu. Swali twakuuliza, je, ni kwa nini wanaume mnaogopa single moms? Wako tayari kuchombezwa, kutongozwa na kuolewa? Changamkeni jamani, akina Abdalla, akina Hamisi, akina Kashero, akina Chengo, akina Otieno wako hapa. Usiende mbali, twarudi muda si mrefu.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
Meja, imagine nimeget ile loan ya Timiza.
What? Niaje? Uko na bakery biashara plan. Tuko na Timiza loan limit to make it happen. So you too can achieve your limitless potential. Jiwezeshe na Timiza. Au sio? Aja.
Dial *848# saa hii ama download the Timiza app leo kusign up. Jiwezeshe na Timiza.
When was the last time you showed appreciation to our men and women in uniform? Awe ni regular police, AP, KDF ama prison warden?
Right, and this Sunday we'll be talking to some of the men and women in uniform as they showcase their talent in the music industry.
Yes, remember unaweza watumia message za kuwapa motisha on our social media handles na pia hashtag, or even send us an SMS.
We're going to be having uplifting music and also share the word of the day with you. And all this will be happening from 11:30 to 1 p.m. only on NTV. And this is Crossover.
I'm happy to present to you Malindi City Breeze Phase 2. The entire property is fenced, has mature mango trees. It's a property you can build up your getaway home. You can do a home here for Airbnb. Call us now on 0790 300 300.
Over 15 million members are transforming Africa. Equity. Karibu member.
Jamani mtazamaji, tuna raha ndani ya Gumzo la Sato Najua mnashangaa raha ni ya nini, kwa sababu tuko na wageni studioni, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Lofty kashapona. Sasa huyu ako single, ako single na anasema kwamba yataka raha.
Ni mponeshwa na nini? Mbona unataka kuleta shida mtandaoni wewe?
Umeshinda ukitafuta left right center, kazi amekuletea wasichana ambao amewafanyia ukungwi.
Kazi wameniletea Pretty Vishi wiki jana. Nianza wapi mimi na Pretty Vishi?
Tena
Mtazamaji jamani, karibuni sana. Tunazungumzia hili swala la kina mama ama wasichana ambao wako single, lakini wanasema jamani, wanataka nafasi ya pili, lakini kuna hizi issues ambazo zinajitokeza. Lakini kabla tujaenda mapumzikoni, ulikuwa umetugusia kwamba miaka 18 ukapata mtoto, ukasonga songa kidogo, ukaona jamani, sasa unatamani familia.
Yeah. Yeah.
Ehe, ukachongozwa na chengo.
Yeah.
Wa kwanza alikuwa nani? Kashero.
Kashero.
So hiyo wakati sasa already nilikuwa I felt nimekuwa mature enough, sasa naweza boma. And then pia nilikuwa nime stabilize, niko kazi, so I'm good to go. So tukachukuana na jamaa, tukaanza kuishi pamoja na nikapata mimba. Mwanzo nilitaka mtoto sana sana. So tuliishi for a period of 2 years tukielekea, I think hii yetu ilisha na COVID. Ni zile marriages walisema zilikuja na COVID issues.
Oha.
So during that time I feel kama Helen, unajua mtu anajijua. There is that effort that I made but haikuwork. So wakati haikuwork, I made that decision wakati moja and decided to be single, nilee watoto sasa going forward. Yeah.
So hapa mimi nimesikia ile ya kwanza ulisema kwamba kulikuwa na viji issue, ukaona kwamba wacha ishi. Hii ya pili pia ukajihisi kama Helen sasa. Ukasema a Helen kama mimi nimejijua,
Nimejijua.
Yeah.
kwa hivyo pia wacha ishe. Helen, ina maana wewe ndio uko na shida.
Hapana. The first issue mwanzo ilikuwa the guy alisema alitaka tukae ni kama tunagwaruzana. Akasema mimba si yake. Nikasema okay, umeamua hivyo, no problem.
Oh, labda tufanye DNA.
And then sipendi kuvuruga, so hatukuvurugana, we didn't. So we went silent, kila mtu alienda maisha yake.
Aha.
And I didn't push. After all, hata nilikuwa naangalia, singetaka tena niende niingie kwa marriage, sina certificate, sina masomo yoyote, nitaajiriwa wapi? Futuristically, nikaangalia nikaona hapana, I'd rather sasa focus on kurudi shule niweze kusoma.
Na huyu wa pili ilikuwa viji mambo vipi?
Na hii
Vijimambo, the second relationship, one, ilikuwa irresponsibility from the man side.
Kivipi?
Hawajibiki.
Munaelewana, nitalipa rent, utanunua chakula, ama zile conversations man and wife wanakuaga nazo. But clearly a month inaisha, another month inaisha, unajipata sasa you are basically doing everything.
Ni kwamba alikuwa hana pesa, ulikuwa unampatia demands nyingi.
Ama alikuwa na pesa na kazi lakini mgumu.
Hapana. Ni mgumu. Hiyo ndio point.
Wajua hatujasikia sauti ya Kadzo na nataka kusikia
Naam.
Sina sauti.
hii sauti ya Kadzo. Tayari ushachambua huyu, ushamchambua ukaangalia kesi ya kwanza, kesi ya pili. Haya wakili tuambie.
Huyu ni jaji, hujaji haswa huyu.
Oh, ni jaji.
Unajua mimi siku zote huwa napenda kusema uwazi na sidanganyi, ndio maana wanasema ana kidomodomo ule nyanya, ana kidomodomo dacho, lakini nasema ule ukweli, kwa sababu hakuna mume utakayepewa ni mkamilifu, hakuna. Ni wewe mwenyewe vile utakavyomuunda udongo umweke awe sawa. Ile ya kwanza katoto katoto mpaka chingili chingili ba, ile ilikuwa ya utoto, na hakuna hata mzazi hawezi kukulaumu, manake anajua mwanangu pia yeye alikuwa anajaribu. Sasa kama ulikuwa umefanya kosa la kwanza ukajifunza kwa kosa la kwanza, si ndio? Kumaanisha huyu ungeingia basi na wewe ungesimama kama wewe, na vile mlivyokuwa mmegawanya majukumu ungesimama kimajukumu yako.
Na yale mengine kama hayatekelezwi.
Na ndo mimi huwa nasema mwanamke usikubali kugawanywa majukumu na mumeo. Mume ni wa kutengeneza na kumaliza majukumu, wewe uwe msaidizi Mpaka neno linasema.
Kwa hivyo alikosea yeye.
Usaidizi alikosea kukubali majukumu.
Sasa yeye usingempangia wewe, ungemsikiza yeye aseme.
Na kama yeye mwenyewe hana maono ya kusema.
Sisi hatutongozi bwana, sisi tunatongozwa. Tuache vimbelembele, sisi tunatongozwa.
Mwatongozwa na nani?
Lakini Kadzo, kuna wanaume ambao wao wenyewe kabisa.
Ndo mimi nilegeze macho, ni mwanamume alisema wewe ni mzuri, Kadzo unajua, na mimi si kwenda nikamwambia ati wewe ni mzuri, wewe ni mhandsome. Hapana, yeye aliniambia mimi bwana.
Sasa kama mimi ndo Matambo muhandisa mwezi sema
Akantundia ua la Mboganville akanipa.
la waridi je?
Nikasikia nimeisha mume na mimi, na tukitongozwa huwa hatuoni, hata kama ni mkora hatuoni. Lofty, tusidanganyane hapa. Hawa waume ni wakora, waume ni waongo, lakini kwa kuwa nampenda basi sioni chochote. Hata mamangu akaniambia, naona kambe mama pia ananipotezea time.
Mwanzo wakati wake umeisha, yule mama ni mzee.
Na ndio maana wazazi huwa wanakwambia, je, uko tayari mwanangu kuolewa? Na wewe hata ungoja kama niko tayari. Baadaye ukienda hata huoni njia, ukirudi ndo aziona njia sasa. Naona alikuwa shetani, hakuna cha shetani wala mganga maruhani, ni sisi wenyewe.
Sasa
Lakini pia usingle mother si dhambi.
Lakini Kadzo, kuna hoja ambayo umesema mimi sikubaliani na wewe.
Ay, siku zote hutakubaliana na mimi.
Unasema kwamba yeye yeye hangepanga. Lakini kumbuka wanaume hawa ni huwa tunaambiwa they are big babies. Wengi wanawake ndo wanawapanga. Kuna mwanaume atamka asubuhi ni kama zuzu, hajui watu wakule nini, hajui kwende vipi.
Hakuna mwanamume zuzu.
Kwani nyinyi, kwani
Wapo. Ni ukweli.
Hey!
mwatongozwa na kina nani
Wacha ongee.
Lofty, hakuna mwanamume zuzu.
nyinyi?
Yupo.
Hakuna.
Hakuna mwanamume zuzu.
Ngoja tumsikize.
Hebu weka amplifier alafu mwanamume zuzu cheki te te ta te te ta. Nani mwanamume zuzu? Hakuna bwana.
Hakuna.
Hakuna.
Niambie, wapo ama hawapo?
Wapo.
Wapo?
Wapo.
Hakuna.
Nafikiri
Wapo.
Nina swali.
Wanaume, ngoja nikwambie, usiniulize. Wanaume bwana,
atakuuliza tu, nitampa nafasi.
Atakuuliza.
mwanamume bwana ni kichwa. Na si ati kwamba leo natetea wanaume, lakini nataka niwaeke muelewe.
Unawatetea.
Mwanamume ni kichwa. Hata kama shingo inamsupport, lakini kichwa ni mwanamume. Huwezi ingia kwa nyumba na ukaanza kumwambia mwanamume hapa tufanye hivi. Anakuambia mke wangu karibu, jisikie uko nyumbani.
Hebu Bikazo shikilia kidogo.
Hiyo beli Kadzo iliisha.
Helen
Helen.
Hiyo beli haifiki tena sokoni.
alikuwa ana kazi gani mume wako huyu wa pili? Labda ndo tuseme alikuwa uwezo anao, ni yeye mwenyewe alikuwa tatu.
Alikuwa na uwezo.
Naam.
Alikuwa anafanya na county, so definitely alikuwa na uwezo.
Naam.
Just like maybe nifafanue more.
Ehe.
Tuliketi tukasikizana. Hakuna mahali I woke up one day nikasema I'll be doing this or that. Na in fact ndio tusikizane ni kwa sababu bills zilizidi kuaccumulate.
Ehe.
So I came in bills hapa kule.
Bili za nyumba. Kwa hivyo uliona ni kama zamlemea ukasema basi wacha nije tusaidiane.
Bas, I came in nikamuuliza,
Lakini vile ninavyo
Sasa Kadzo anasema hapo kusema nitaleta ndo watu wanasema ulikosea.
sasa tungekufa njaa na watoto ama nyumba ifungwe?
Naam.
Lofty amesema vizuri. Watu wa kaunti huwa hawalipo haraka na Mungu mkono. Huwa hawalipi haraka bwana. Na Mungu mkono mwanamume.
Hayo ni maoni yako Bikazo.
Lakini yeye alikuwa amependa bills, alikuwa amependa mwanamume.
Alipwe haraka, walipwe
Bikazo.
Hebu msikize dadake.
haraka, lakini kwa klabu after klabu wako alipwe haraka, lakini klabu hii, klabu ile, wasichana kule, wasichana kule.
Mama yo, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Pombe unaweza lewa na hujanunua. Upo?
Hata wasichana.
Pombe unalewa na hununui.
Na wasichana?
Na wasichana.
Utatongoza msichana na nini?
Wasichana si moja wenyewe. Njooni.
Hapana.
Tuongeeni ukweli basi.
Ile hapana.
Nakwambia bwana, ngoja nikwambie.
Na
Mwanamume anaenda kwa msichana mwingine. Sijasema ati wangu ni mkamilifu, manake hata yeye ana mdomo na miguu anaweza tongoza.
Naam.
Lakini mwanamume ndo atoke aende kwa mwingine, basi jua hapa pana kasoro.
Hakuna kasoro.
Shikilia hapo.
Hakuna kasoro.
Na mimi nataka hata watazamaji wanisikize mimi leo, mimi ndo mshauri nasaha.
Hakuna.
Naam.
Hakuna kasoro.
Mshauri na saha gani?
Hakuna.
Nataka kumleta Masi,
Kisha mtarudi hapa hapa mnielewe.
Nafikiri Masi uko na tajriba, umekuwa na dadako, labda mnakaa pamoja na kufungukia, mnashauriana na pia wengine wengine, maana pia wewe umekuwa wakati fulani, nakumbuka ukiwa mshauri wa watoto ambao walipata mimba wakiwa wachanga,
Naam.
Ndio.
kuna wengine hawajapata mume, wewe una bahati wako alirudi.
Kweli.
Unaona ni sababu gani sisi wanaume tunaogopa hawa single moms?
Kwanza nitasema kulingana na vile nimekaa na dadangu namjua, dadangu ni wale calm. Ni anaweza meza all sort of shit.
Mm-hmm.
Anaimeza tu. Mimi nitafunguka, mimi nitakwambia na nitawaka.
Wewe kama Masi.
Mimi kama Masi ninafunguka nitawaka. So definitely mume wangu atajua huyu nikimkanyanga hivi nitakosea.
Mm.
Hii ni waya mbaya.
Huyu dadangu juu ni dadangu, tumezaliwa tumetoka kwa tumbo moja, namjua dadangu utampaka mauji, umfanyie, umletee kwa nyumba, hakuna atanyamaza tu. So hata akisema tuende hivi tunaenda, tuende hivi tunaenda. Dadangu ile roho yake nzuri ndio imefanya mambo zingine.
So
Mtu ana take
Basi huyu ndo mke
Basi ndio kumbe
advantage
mzuri.
kumaanisha kwamba sasa
mmerudi
Huyu ndo mke mzuri huyu.
wanaume ngoja, si mambo na mke mzuri hapa. Kumaanisha kwamba sasa nani?
Mbona hutaki niseme wewe?
Kumaanisha
Asema.
Nasema ni mke mzuri, nishamaliza kusema.
sasa, ndo kumaanisha huyu mume alijua basi ana mtu wa kumtendea, si yeye uje hapa
Yeah, he took advantage.
alichukua advantage ya dadangu, ni
si unasikia?
Mm.
ile roho safi, lakini dadangu hakujua dadangu ni wale wana make decisions
Oha.
Mm.
that akimake your decision hiyo mambo inaisha,
Akichoka amechoka.
Akichoka amechoka.
akichoka amechoka.
Sasa ndo nakuuliza na mimi,
Huyu mtu
Mm.
huyu wapi huyo utakayeenda ingia, ukimuita aitikie mpaka saa 8 za usiku?
Haja kuelewa nafikiri.
namaanisha Kanze dadangu
Kadzo.
Kadzo.
Kanzo, namaanisha
Mpe jina ingine.
Mimi nitaitika, mbona usitukane?
dadangu dadangu alijaribu kuwa good wife. Ile anaona anamwambia ina calm manner, lakini ule anakuwa hyper, anakuwa hyper. Hataki kuambiwa. Na ukajua mwanaume anakuja kesho anakwambia sahi ni 6K, anakwambia anaenda Mombasa na kesho saa 3 amerudi. Nataka kuniambia venye unaweza enda sahi utoke hapo uende Mombasa, lakini saa 3 asubuhi ulirudi.
Ndege ziko. Sikia nikwambie, sikia nimemuelewa.
Nafikiri Bikadzo, nataka aingie pahali alafu ndo mjibu, samahani. Mbali na kisa cha Helen dadako, mwana umeelezea ni kwa nini labda ndoa yake ya pili pia haikuwezekana.
Dadako.
Kumaanisha si mume alimuogopa, lakini ni mume alikuwa na matatizo.
Mhm.
Je, unaona wanawake wengine pia ni hivyo ama kuna wanawake wengine single moms hao ndo matatizo?
Exactly.
Maana jumbe nyingi hapa nitakusomea zinashangaza. Wanasema ho wako too demanding, ho kidogo anasema namtafuta baby daddy, ho hayo mambo naam.
Kwanza hapo kwa baby daddy hapo. Mhm.
Mbali na kisa cha Helen, kule kwingineko umeshuhudia vipi?
Single women wengi ni kujipata mume maybe alikufa, mwingine mume alisema ataoa bibi wa pili akaondokea. Mwingine unapata in-laws hawampendi, anaona let me be single. Mwingine ako na mambo tu zake tu.
Na mbona wanaume wanaogopa?
Naam.
Wanaume wanaogopa wale wanawake wanajua wako responsible na anajua huyu anaweza jifanyia mambo. Hakuna mwanaume anaweza taka single woman akuje amtafute kama anajua hajiwezi. Anamwangalia hivi anaona huyu anajiweza. So definitely anaogopa huyu amejua kujifanyia mambo, tukiingia naye kwa nyumba kweli tutawezana?
Aha.
Will I be the head of the house or she will be the head of the house?
Lakini sasa hapo ndo kuna kanganya kwa sababu dadako hapa Ellen, yeye sasa ndio hao ambao ametulia, very submissive, lakini unapata mwanaume akija anaona kama huyu hambabaishi.
Exactly.
Ni vile wao wasikia wanawake inasemekana we love the bad boys.
Naam.
Good boys wakija tunasema they are boring.
Yeah.
Boring.
Unajua?
Yeah.
Yango, they are not fun.
So is it the same with men?
So wanaume mwatakaje?
Mwatakaje? Kwa sababu aliyempole hamumtaki,
Mwatakaje? Mwataka viherehere ama
Lakini ametaja ishu kama
aliye kiherehere hatakikani.
Naam.
tatu, na mimi nataka kusema moja. Nimeolewa na mume wangu, sijaolewa na jamii ya mume wangu.
Exactly.
Ni lazima mimi na mume wangu tushikane. So hata jamii ikanitingisha, bora naelewana na mume wangu, hilo si la kuniondoa mimi,
Naam.
Ndio.
la kukaa peke yangu na kuitwa single mother. Single mother ni baraka tu mmepewa za watoto, lakini hamujajizalia nyinyi, mumezalishwa, si ndio?
Kweli.
Ni ukweli.
Wengine wanasema nataka tu mtoto, mimi sitaki kuolewa. Wako tena anasema nataka kuzaa na mdosi, bora tu mwisho wa mwezi mimi napata
Naam.
Pesa.
pesa.
Fungu langu.
Lakini kuna kitu kinaitwa ndoa. Ndoa ni tofauti na single mom. Na wanaume pia si ati kwamba wako 100%. Kuna wale wanaume wenye hawajielewi, ye yuko tu asubuhi mpaka jioni. Na kuna wale wanaume wenye wanajua mke wangu lazima ale, watoto
Asante.
Ale.
Wale mawale.
wangu lazima wale. Chochote kikamfanyikia mke wangu saa hii, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuulizwa. Ama hata kama ni mke, yeye ndo atakuwa wa kwanza kufanya nini?
Naam.
Kuulizwa.
Kuulizwa. Mimi siombi watu wakiachana. Na hata hawa wanaotaka waume na waombea, hata wakiondoka hapa wapate waume.
Kwani umesikia kuna waume hapa NTV because
Lakini hakuna ndoa ambayo, kwani wewe hujaona watu wanasema mimi niko single, nataka mwanamke mrefu, mnono, nini nini, si huwa wanajinadi? Mimi sijawanadi, lakini kwa kuwa wenyewe wamesema nikapata, mimi sitakataa.
Haya, shikilia hapo Bikadzo, twarudi, lakini nafikiri hizi jumbe nisome mbili kabla tuende pumzikoni.
Mhm.
Bi Frida.
Naam.
Mshauri wa leo.
Mshauri wa leo Bi Frida.
Aya, kuna moja hapo ambayo ilikuwa naiona ilikuwa imejitokeza vizuri sana, najaribu kuiangalia iko wapi hii. Aya, imeenda mbali lakini wacha nitaipata tu. Kenneth Ouma anasema they are not very single as you may think, Lofty. These women dumped their men to have freedom of carrying multiple men. Ni kweli?
La.
Mnaogopa maana kwamba mko huru, mweza kuwa na Lofty leo, kesho Jackson, hiyo wakataa.
Hiyo nimekataa. Ameitwa aje huyo?
Huyu anaitwa Ouma.
Kennedy Ouma.
Kennedy, la. Hiyo nimekataa.
Umekataa.
Si lakini na mimi na
Kata kata.
Bernard Bushman, kabla moja tu ya mwisho Bikazo.
haya.
Hao wanawake ni stress tupu, Lofty. I have first hand experience. Kidogo kidogo unasikia alisema naona ni kama hupendi mtoto wangu, acha nitakupea wako basi. Kidogo kidogo umelala unasikia umeweka mguu kwa kichwa, ukimshow atoe unasikia kumbe hata hunipendi.
Na mbona asipeane?
Kidogo kidogo acha tu nitafute manyanga. Sasa ni yeye asema wacha atafute manyanga, game iwe 0-0.
Hiyo kali, hiyo kali, hiyo kali, hiyo kali.
Hiyo ni kali.
Sasa amewekewa bega.
Utakuja kusema ulilonalo. Bikazo. Yaani nikiweka mguu kwenye masikio, kumbe hunipendi.
Akimwekea bega unipendi, ataka mguu. Akimwekea mguu
Mtoto wake akikosea kidogo ukimgusa, upendi
Haupendi
upendi
mtoto wangu.
mtoto.
mtoto wangu.
Wataka wako.
Sasa na ndio maana wamesema wanaishu.
Wataka upate wako nitakuzalia. Wanaishu.
Kwa sababu gani? Mtu anapozaliwa tayari ako na ule uchungu kwanza, nilizalishwa nikaachwa.
Aha, hapo hapo Bikazo.
Haya. Tukirudi jamani, Jackson tuwekee niko single na enjoy.
Usiondoke.
Hatuonani.
The Communications Authority of Kenya, CA, regulates the broadcasting industry, promoting development of local content and ensuring responsible use of broadcasting platforms for national good. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
This week on Twende, we are in Tharaka Nithi, the land of scenic landscapes. I get to learn the story behind Kerimo, one-eyed ogre only summoned by song.
Ĩĩ ti kĩrimũ ina mang'oroto kĩrĩa kĩameririe mpĩndũ agankenaĩ.
I also get to learn the tales of Kevoka
Wakati kulikuwa na vita, huyu kijana wake ndiye alikuwa anaokoa Watharaka, anaenda anapigania Watharaka wote.
and enjoy the calmness and tranquility on Ikwa Falls.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum.
By Garnier. Naturally.
Check it. Let's talk about banking. Or let's talk about dreams and goals. Your dreams, your goals. If you're like Louise, you value doing biz with ease. Or maybe you're like Dan, a family man with a plan. At Diamond Trust Bank, it starts with one dream, one goal, one deposit, and one transaction. Pamoja, let's make it happen. So don't just bank with us, bank on us.
This is NTV.
Mitandao imewaka moto. Karibu tena, unatazama Gumzo la Sato na leo tunaangalia penzi la single mom. Lakini swali ni je, ni kwa nini wanaume mnaogopa kuwatongoza na kuwapenda hadi kuwaoa hawa wanawake ambao walizaa wakaachwa, wanaishi pweke?
Naam.
Frida, je, swali ni kwa sababu wako na watoto, wanaume wanaogopa majukumu.
Kuna comment, ehe. Naam.
Lingine likajitokeza ni kwa sababu mapenzi yao kwa watoto ni mengi zaidi. La pili likajitokeza labda ni hawa baby daddies ambao wako pale, ukimkosea basi wacha nirudi kwa baby daddy.
Naam.
Shida ni nini?
Kuna ule jamaa amezungumza kitu pale katika mitandao.
Tumsome.
Hebu msome.
Anaitwa Sami Lidiema. Anasema mkikosana tu kidogo anaposti mtoto wake eti ho my happiness my everything.
Basi kama ni happiness my everything. Huko kwa mwanamume ulikuwa umeenda kufanya nini?
Wenda fuata nini? Swali zuri.
Manake naona lalama nyingi sana ni za wanaume.
Wanaume ndo wanalalamika.
Mwingine akasema niliyapitia. Nikimchuna mtoto tayari achana na mtoto wangu. Unajua ukiingia kwa mwanamume ambaye amekukubali na mtoto, jua amekubali paka mtoto. Wacha kusema huyu si babako, ama akipigwa kidogo hata mimi si mwenyewe simpigi, hata babake akajua. Sasa unaona umeenda lakini mguu ndani, mguu nje,
Mguu nje.
Mguu nje.
ambapo ni makosa.
Kweli.
Alafu single mother sisemi ni wote, wengine wanaharibia wengine. Sasa wana freedom ya kwenda mabirthday, manini, hawana shughuli, mapati.
Party.
Alafu ukiangalia paka kuzungumza kwao, akizungumza tu kwa sababu mimi ni single mother. Nani alikwambia single mother ni kama kidonda ama ulemavu wenye umeshika mtu?
Ama kilema. Naam.
Na ni baraka ulipewa.
Na ndio maana Bikazo, labda kabla tumpe Helen ajibu, kuna mmoja anaitwa James Mbuguz. Anasema ni wakali mno, hawatongozeki hawa. Kisha ni wabinafsi mno Lofty, wana pride. Na hata kama hana mwanaume anaweza sustain herself. Hiyo ni sababu moja wanapata kiburi sana. Haya ya kwamba my mtoto, my everything ni ya ukweli.
Miss Independent.
Kwa sababu I have friends wale ni single moms, naweza sema yes.
Mko na chama?
Hapana, si hatuna chama, but of course in life kuna ule she has the same stories kama yako.
Nataka kuadiwa.
Naam.
Ninaweza sema kuna ule ata hiyo ubinafsi itakuja for some, sisemi wote. Na ubinafsi inakuja because maybe kuna several instances ama relationships zenye already you had given out your whole self and then sasa
Ukatendwa.
Zikakatika.
umerealize in life people just take advantage of you being
Of you.
Oh, so historia.
that good person. Yeah. So subconsciously that person ameamua tu kukua yeye kwa kakuni yake na watoto wake peke yake, not ready
And that's why ndio happiness.
Oh.
to open up for another person. Yeye life yake ina revolve around her and the kids.
Fully. Kwa hivyo mkiingia kwenye ndoa mpya ama uhusiano mpya huwa mnaingia nusu nusu, maana hujui hapa ni wapi.
Okay, naweza sema mtu anaingianga nusu nusu, but it is always good. Na mimi nina feel hata mimi wakati nitakuwa sasa ninaingia kwa relationship, ni vizuri nikuwe nimesolve my unresolved issues za tuliachana, nilifanyiwa, because there are always second chances. Not every man ni mbaya huko nje.
Naam.
Not every man atakuchukua ukiwa na watoto one as if umemletea baggage. Yeye ataona upendo, atakupenda just as you are.
Lakini hebu nikuulize swali, unajua wewe imekutokea sasa mara ya pili, na kuna wengine huwa ni the first instance tayari anasema yeye hataki kabisa mwanaume. Ni kipi ambacho kinakufanya mpaka sasa bado unatamani kuwa na mwanaume? Ni kipi ambacho unakosa?
Microphone.
Microphone ndo nini Bikazo?
Bwana, kuwa single moms si kumaanisha hawana hisia.
Yes.
Kwanza hawa ndo wanachemka, hawa wanachemka.
Wanawaka.
Sisi twapepetwa kila siku. Sasa anapoingia katika mahusiano, si ati anaingia ati ni mtoto, anajua amepata mwenzake wa kumpepeta. Sasa akiona hapa sasa nimefika, ama yule mwanamume amkwaruze kidogo, anaanza kurudisha yale ya nyuma sasa.
Naam.
Mimi nasema mahali umetoka, wacha kurudisha hivyo vya nyuma. Ama wacha kumrekebisha huyu uliyempata kwa makosa uliyoyapitia.
Naam.
Huyu ni mwingine, ule huyu ni Karanja, huyu ni Jakoyo.
Huyu ni Fresh Barida.
Sasa lazima ujue huyu.
Wajackoyah?
Sasa lazima ujue huyu na dili naye kivipi, manake sio huyu,
Si Wajackoyah.
Si Wajackoyah.
si Wajackoyah.
Ni Karanja.
Huyu nimeachana naye na manifesto yake, sasa naingia kwa Karanja.
Ni Karanja. Ni kwa Karanja.
Yes. Lakini tukianza kulaumu hata huyu mwanamume, wanaume nyote na wako na hichi Kiswahili cha wanaume nyote mko sawa, nani amekwambia?
Hata wanatuita majina mengine ya wanyama.
Wanaume nyote mko sawa, hawako sawa. Kuna wale wanajua kupakata, kuna wale wanajua kuimba, kuna wale wanajua kutoa pochi, kuna wale wanajua kulala vizuri. Lazima mjue mumeo ni nani.
Malazi pia yanajalisha.
Lakini mbona kuna wanaume ambao
Wanaume wako na rangi, jua rangi ya mumeo.
Lakini ndo yale yale ya rangi rangi ile.
Alafu sasa unajua single mothers wanafundishana sana.
Wanasikizana.
Sisi tuliolewa tunafundishana, tuna vyama paka makonferensi na hawa nao wanafundishana.
Mnaenda warsha.
Sasa wanasema mimi nakwambia wangu hata sitamani kuingia. Sitamani kuingia. Kila mmoja anapeana elimu mwenzake. Mwenzake paka akiwa anatongozwa anasikiza ile elimu ya wenzake ya kuwa badala huku niende.
Hamsikizi huyu Wajackoyah.
Ehe, hamsikizi Wajackoyah na manifesto ya mafisi, anarudi nyuma anasikiza hawa ambao hawaeleweki.
Manifesto ya mafisi.
Lakini nikuulize swali Kajo.
Mwanzo ningejibu swali.
Naam.
Umeuliza kwa nini wana na feel angetaka tena kukua in another relationship.
Unakosa nini?
Huogopi mwanaume mwingine atakuja ku
Aya, kuna kuaga na kwa saikolojia tulisoma ya kwamba kuna Maslow's hierarchy of needs.
Naam.
Utakula, utaandikwa
Utavaa.
Haya ya kawaida.
kazi, utavaa, yes, utavaa those things.
Ngoja aje, mwache aje. Naam.
You're already working, you're good to go, as in your life is just okay.
Yes.
Lakini hakuna mtu hataki upendo. Everyone needs love. Hakuna hata kudekezwa ni lazima.
Kudekezwa.
Lazima.
Na hata haihitaji kukua ati ni mambo ya kitanda peke yake.
Maeneo ya hapa saa nyingine.
Somebody who will call you.
Msidanganye.
Mtu atakupigia akujulie hali, akujulie mko aje.
Wewe kwenu wala kwenu manani. Hata babako na ndugu zako hapo tusidanganyane. Sasa usinipandishe mashetani.
Naam. Sasa
Usinipandishe mashetani. Ikifikia hapo mama hizo ni wewe nenda moja kwa moja.
ikifika ni pale, okay, I have a question.
Nenda moja kwa moja.
Niko na swali kwa dada.
Ewe.
Nikuulize tu swali moja.
Niulize.
Niulize swali moja.
Ni mimi nikuulize ama ni wewe?
Mnaamka?
Muulize.
Wacha ulize.
Mnaamka, you don't wake up
Oh.
Wacha kuulize.
simply because uko na in a relationship. Kulala inakuanga epitome. Kuna hizi mambo zingine, the phone call, how are you, uko aje, unaendeleaje?
Gani?
For a single mom, already kwanza kumbuka, already ana deal na a lot of, anachoka.
Yeye ndo baba, yeye ndo
Yeye ndo
Anachoka kwa nini?
mama.
Yeye ndio baba, yeye ndio mama.
baba, yeye ndo mama.
Anaamka asubuhi aende kazi afanye nini? Weekend ndio hiyo, uangalie watoto wako. Mwanzo wewe sio deadbeat single mother, uko hapo na
Wacha nikwambie.
Naam, naam.
watoto wako.
Ngoja malize kidogo.
So definitely all your time and attention is towards those children.
Hey.
At the end of the day utataka mtu wa the other sex akujulie hali.
Asante. Asante. Si ati akujulie hali, akutie akupe pole.
Basi kama
Tuseme tu mara moja mambo yaishe.
sasa
Bas, akupe pole like
Hata we sahi sauti ya mimi kwake yeye nikianza kumzungumzisha atanijibu tu vizuri.
Helen nataka
Ngoja Lofty apige simu sasa.
Lakini ngoja Lofty apige simu. Anashinda vizuri, vizuri, tusidanganyane.
Ndo nataka kuuliza Helen kama
Yeah.
Kila hata Biblia inasema kila jambo lina wakati
kweli naam
Na wakati
wake,
wake, naam,
wake.
Lofty. Lina wakati wake.
ni mhubiri huyo.
Kweli.
Kila jambo lina wakati wake.
Na wakati wake.
Naam.
Kuna wakati wa kula, kuimba, kulala na kuna wakati wa kuridhishana. Kuwa single mother si ati kwamba hawana hamu, hawana, si ati kwamba hawana hamu.
Yeah, true. Kweli.
Si ati kwamba hao hawana viuno. Kwanza sasa hivi vimepinda. Saa hii wakipata watapinduliwa wote. Manifesto. Nacheza. Nakwambia safari hii Mungu wetu, Maulana wetu jalie mema Maulana, tupe waume wazuri, tupe waume kupenda, tupe waume kulegeza. Mna hisia tele ati waume wabaya, waume wabaya na mna hisia tele.
Ni ukweli hisia iko.
Haya, nendeni mkaolewe huko.
Hawajakata.
Lakini tena utakaa na mwanaume akuue kwa nyumba.
Haya jamani, tulieni jamani.
Lakini ngoja niko na swali na labda atamwendea pia dadake.
Hawajakataa kuolewa.
Kwa
Yes.
Usiseme
nini?
Hata no wonder
hawajakataa.
Aya, sikizeni.
tunasema hatukatai.
Kwa nini siku hizi
Ndio maana wamejitokeza.
Yeah.
mwanaume atakutongoza,
Mimi na babu yangu.
Naam.
akutongoza kupeleke madeti. Lakini ile siku wewe kama mwanamke utamwambia by the na ashakupenda huyu mwanaume, umwambie mimi sasa nina mtoto. Mbona lakini wanatoroka? Unajua bado hilo hatujalijibu.
Kwa nini huwa mnaficha?
Umeuliza vizuri sana. Mwanamume mwanzie mwanzo.
True.
Wacha kupelekwa deti uende Dubai urudi.
Na kuna ule
Ndio mwambie.
Mwambie hapo
Mwambie mwanzo na
Hapo hapo.
kuanzia mwanzo alifu be te na mtoto.
mtoto.
Naam.
Wacha kusema mimi sijafanya lolote, mimi hata nini zangu Twitter ziko nini saa 6, mama wonzi support, sema ukweli ya kuwa mimi nina mtoto, kama ni wa kike
Yeah, true.
Na ni wa kiume.
ama ni wa kiume.
Kama ni wawili.
Kwetu mimi ni mahali fulani, kazi naofanya ni fulani.
Nafanya ni fulani.
Haya, Bikazo, shikilia hapo hapo manake tuenda kumalizia labda tuanze nawe Helen. Zungumza kwa niaba ya wanawake wengine ambao wamejitokeza sasa, wanasema tusameheni kama tulikosea, tuko tayari kupendwa, tutongozeni.
Tupo.
Unaweza wapatia ushauri gani? Maana najua pia nyinyi makosa mnayo mawili matatu ambayo labda nafanya sisi akina Lofty tuogopa.
Mnahepa.
Zungumza kwa niaba ya wenzako.
Mwanzo nitasema yes, nimekubaliana.
Asante.
Unafaa kuambia mtu from the word go. Mimi ukiniuliza mwanaume akikuja ananiuliza, okay, of course, unaitwa aje?
Nimekwambia mtaenda mtarudi.
Yes, ninasema mimi ninaitwa, of course, kuna ile jina ya madaha naitwa Shiko, lakini ukitaka niite Mama Wema ama Mama Ramsi from the word go.
Yes. Wema.
Sasa yes, I will never hide my
Wewe huwa unafanya hivyo. Je, wenzako
Na wangapi wametoroka baada ya kuambia Mama Wema, Mama Ramsi?
children. It has never bothered me kwa sababu huyo hakuwa man enough wa kusimama tuweze, okay, hakuwa maybe willing for a lady with kids or something.
huwa wanatoroka?
So for me it has never bothered me.
Aha.
By the way, do you know hata sikumbukangi I'm a single mom? I don't know.
Ukumbuke.
Yes, sikumbuka, hainibother, hainisumbui.
Unatesa tu, unatesa tu kutesa. Haya, nafikiri nitakupa
Pengine pale nikikumbuka Spepetwi Daily, maybe hapo ndio
naam.
Na
Helen,
ninakumbuka.
hapo ndipo ambapo uko na shida na
haya. Sekunde 10, sekunde 10, sekunde 10.
Ehe. Naam.
Unawaambiaje wanaume ambao wanakutazama? Ukiangalia kamera zungumza nao.
Nitaambia wanaume ya kwamba we also need love. Sio kila mwanamke mwenye ako na mtoto mbaya.
Angalia kamera nambari 8.
Great. Sio kila mwanaume ambaye ana mwanamke ambaye ana mtoto ni mbaya.
Mwanamke.
Some of us have found ourselves in these situations, lakini tumejikubali as we are.
Na mwahitaji kupendwa.
Na tunahitaji kupendwa, mkuje mtupende.
Asante. Haya, Masi, sekunde zako 10, unawaambiaje wanaume na wanawake?
Hawa wanaume.
Yeah.
Ile kitu nitasema kama mimi Mercy, okay, mi nilipata mtoto nilikuwa mdogo na akaniitikia vile nilikuwa. Down the line is 17 years. Na niko na watoto wanne sasa, na ule mume wangu tu. Na si kila mwanaume mbaya na si kila mwanamke mbaya. Ile kitu nitasema mkienda kuingia kwa ndoa lazima msikizane, na kama uko na mtoto mwanaume lazima ujue fulani ako na mtoto, hivi ndivyo wataka, hivi ndivyo anapenda kufanyiwa. Lazima muongee wapenda kufanyiwa nini, ni nini nakukasirishanga, lazima wajuane.
Wajuane vizuri.
Na lazima wajue, lazima kama ni kuna single fathers pia, lazima single fathers wajitokeze huku nje, hawaogopi.
Lakini single fathers hawaogopwi. Single mothers ndio wanaogopwa.
Hamtuogopi. Haya.
Ndio.
Kizungumkuti Kadzo.
Lazima wala mtu kufa, hata wewe unaweza kufa uache watoto wako, utaneed mpenzi, lakini
Haya. Haya, hapo hapo Masi.
Yeah.
Hapo hapo. Kwa hivyo tuwapende, tusiwaogope.
wapendwe wasiogopwe.
Tuwajue vizuri.
Exactly.
Haya, nyanya.
watu huombea chakula, watu huombea watoto, watu huombea makazi, lakini watu hawaombei nyege. Tafuteni waume muolewe. Hapa hakuna kunini ati Mungu niondolee, uondolewe nini? Lazima utafute na wewe ukae na kwako. Na hakuna wanaume bwana.
Helen yatafuta, hawapatikani, sisi
Sasa wanatafuta lakini hawapo.
Si ati
Shida ni wanaume.
hatupatikani.
wanaume ni wengi.
Hatupatikani.
Wanaume ni wengi.
Ni wanaume hawataki kuwajibika.
Wanaume hawataki kuwajibika.
Nimekwambia vile unavyompatia mume CV, hapo basi ndo atajua.
CV yako ile manifesto.
Ankuwa HR.
Hapo ndo atajua wewe utaleta nini ama utaondoa nini. Wanaume wako tena wazuri sana.
Helen, wataka mwanaume wa aina gani?
Wanawake wako tena wazuri sana.
Manifesto yako ikoje Helen?
Manifesto yako kwa sekunde moja.
Manifesto yako.
Kwa sekunde inaisha hiyo.
Pesa.
Pesa sijawahi angalia.
Aha.
Haya.
Of course anafaa kukua at least he's doing something na maisha yake.
Naam.
Na mtu atanipenda. I think it all goes up to
Penzi.
Sawa, John Tez director, uliomba sana wewe utaka mke.
ananipenzi, nothing else.
Huyu John Tez kwani kila siku mtampa mke?
Huyu hapa.
Kwani wa milioni 2 hawa hawanadi hawa milioni 3.
Haya, tumalizeni jameni. Asanteni sana kwa kutazama Gumzo la Sato. Single Mums wanatamani, wanataka kupendwa. Frida, naitwa Lofty Matambo mimi.
Niite Frida Mwaka, nitaitika saa 1 kwenye taarifa za NTV Weekend.
Kenya Power is hosting the inaugural Manufacturers Technology and Innovation Expo between the 6th and the 8th of July 2022 at the Kenyatta International Convention Center in Nairobi, Kenya.
I'd like to thank all my fans all out there, all my sponsors as well. Thank you for supporting me. Thank you for cheering me on. All the ladies out there who see me, come and drive one day. I need other ladies to compete with.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Just one drink can increase the risk of a serious crash. Short-term remedies such as coffee or energy drinks don't help. If you need to travel, take a taxi or public transport, or just stay where you are. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Ladies, what is most important to you when buying lotion? Smoothness, scent, glow. Today, we are testing an expensive body lotion versus an affordable one. Ungenunua gani? Why pay more? Get great quality at an affordable price. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
You know, I also miss my father. You were still so small when he left you. How come you miss him?
Some people fight for their dreams.
Remember, you're going to have to finish your studies so you can find a good job.
Be a doctor Or a lawyer.
Too costly.
It will take too long.
The heart never gives up. Forever my love.
Forever My Love in association with Blue Band.
The joy, laughter, and friendship moms bring to the family are irreplaceable because at the end of the day, nothing feels as good as a mother's love. Blue Band tastes like mama's love.
Every day, over 15 million members are transforming Africa. 15 million members empowered to learn, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member.
When was the last time you showed appreciation to our men and women in uniform? Awe ni regular police, AP, KDF ama prison warden?
Right, and this Sunday we'll be talking to some of the men and women in uniform as they showcase their talent in the music industry.
Yes, remember unaweza watumia message za kuwapa motisha on our social media handles na pia hashtag or even send us an SMS.
We're going to be having uplifting music and also share the word of the day with you. And all this will be happening from 11:30 to 1 p.m. only on NTV. And this is Crossover.
Crossover.
Happy to present to you Malindi City Breeze Phase 2. The entire property is fenced, has mature mango trees. It's a property you can build up your getaway home. You can do a home here for Airbnb. Call us now on 0790 300 300.
KenGen is East Africa's largest electricity producer, generating over 70% of the electricity consumed in the country. Kenya is now number 6 among top geothermal energy producers in the world. But how is geothermal energy produced? What are the unique byproducts of the geothermal energy? How does geothermal generation help Kenya achieve its commitment of reducing greenhouse gas emissions by 32% by year 2030? Tune in this Sunday, the 3rd of July at 10 p.m. on NTV to understand how geothermal energy provides an unparalleled response to the energy trilemma of green, clean, and sustainable.